Nipende kukushukuru wewe ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV. Naitwa Rehema Hamis kutokea ndani ya Dream Online TV. Nipende kuchukua fursa hii kuweza kutambua uwepo wako wewe mdau ambaye unaendelea kuifuatilia Dream Online TV, hususan kwa habari zetu ambazo tutakusogezea hapa. Tunakushukuru kwa kuweza kutuamini sisi kwa ni kituo chako bora cha kuweza kukusogezea wewe habari, hususan habari za kimichezo. Tumepata kushuhudia mechi nyingi za Simba za mwisho wa msimu wa ligi 2019 2020, lakini pia mwanzoni mechi za kirafiki pamoja na ufunguzi na mechi ya ufunguzi wa pazia la Vodacom Premier League ngao ya jamii. Tumepata kushuhudia Meddie Kagere akiwa anatokea bench, sio first 11 kama ilivyokuwa imezoeleka. Tumepata kushuhudia hayo na tukijikumbusha tu katika vikosi vilivyoweza kupita. Mimi naweza kukumbusha tu kwa mfano kikosi ambacho kilikuwa mchezo ambao ulikuwa ni mgumu kweli kweli, nauzungumzia ule mchezo wa ngao ya hisani tunaita ni mgumu kwa kweli, ni mchezo ambao ulikuwa unawaniwa kitu fulani. Tulipata kushuhudia kikosi alikuwa ni Manula Kapombe, Mohamed Hussein, Joash Onyango, Juma, Kennedy Juma, Mkude Dilunga, Mzamiru, Boko Chama pamoja na Morrison, huku Kagere akiwa yupo sabu Stushen. Tupate kuona kikosi cha namna hiyo, huo ukiwa ni mchezo wa ngao. Lakini pia nikukumbushe pia mchezo wa kirafiki waliocheza dhidi ya Vitalo FC kutokea kule Burundi, mchezo ambao ulipigwa siku ya Simba Day. Alipata kupangwa Aishi Manula, Shomari Kapombe, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Joash Onyango, Jonas Mkude, Hassan Dilunga, Larry Bwalya, John Bocco, Saidi Ndemla, lakini pamoja na Bernard Morrison. Huku basi tukipata kushuhudia Meddie Kagere akitokea benchi. Hiyo ni michezo miwili mikubwa ambayo tayari imekwisha kuchezwa hivi karibuni, lakini mchezo ambao aliweza kuanza first 11 ni mchezo ambao umecheza tu siku ya juzi dhidi ya Arusha United. Basi kikosi kilichokuwa kinaonekana ni kikosi cha pili kwa kuwa tulipata kushuhudia ameanza Beno Kakolanya, David Kameta, Gadiel Michael, Ibrahim Ame, Erasto Nyoni, Saidi Ndemla, Miraji Athumani, Larry Bwalya, Meddie Kagere, Ibrahim Ajibu na Francis Kahata. Hicho ni kama kikosi cha pili kwa upande wa Simba Sport Club. Kwa hivyo tunapata tu kujiuliza inakuwaje kwamba kwa nini Meddie Kagere mshambuliaji huyu kwa nini anawekwa benchi Simba? Tumalize tu huu mjadala leo ni kwamba ni kweli kwamba striker wa Simba Meddie Kagere anastahili kuwekwa benchi? Hilo ni swali kutoka kwangu kuja kwako. Mfungaji bora wa VPL back to back anakaaje benchi? Hilo pia ni swali kutoka kwangu kuja kwako wewe ambaye unaifuatilia Dream Online TV. Lakini hayo yalikuwa tu ni maswali pia. Mimi nafikisha kwako kutoka kwa Gift Macha, mchambuzi wa soka maridhawa kabisa. Lakini pia Kagere alifunga magoli 43 katika mashindano yote msimu wa 2018 2019. Msimu uliopita akafunga magoli 23 katika mashindano yote, lakini kwa msimu huu ulioisha amepata kushinda kufunga magoli 22, jumla ni magoli 43. Yaani katika misimu miwili iliyopita Kagere amefunga magoli zaidi ya 66 ambayo ni mengi kuliko magoli ya Boko, Chama, Dilunga, Kahata na wote tu. Yaani magoli ya nyota hao wanne wote bado hawawezi kuwafikia ama kuyafikia magoli ya Meddie Kagere. Ni sababu gani Meddie Kagere anawekwa benchi? Mfumo wa kocha haupendi au ameshuka kiwango? Una nafasi, dropisha comment yako hapo chini hebu na wewe uniambie ni mfumo wa kocha ama imekaa vipi? Lakini kuna wadau katika ukurasa wa Gift Macha waliweza na wenyewe kutoa ya kwao ya moyoni. Kuna mtu kaandika kirefu zaidi, anaitwa King Jeuri Zao, anasema kwamba leo Gift Macha umeweka mada safi sana. Kwa kweli kwanza naamini sana kocha awachwe afanye kazi yake, kwa kuwa kazi yake imewekewa malengo ambayo performance yake itakuja kupima mwakani ili kuona ametizama au la.
Ametimiza au la, na yeye anastahili kufanya vile anavyoona ili mradi afikie malengo. Lakini kwa upande mwingine, kama ulivyosema, si kitu cha kawaida kabisa kwa mtu kama Kagere ambaye hajashuka kiwango na amefunga magoli 66 na hajatokea muda mrefu sana. Hapa lazima matokeo yawe mawili, aidha Kagere kaondoka kuondoka ama kocha asimpange. Sasa je, Simba tupo tayari Kagere kuondoka? Kwangu mimi binafsi namuomba sana Mungu ampe hekima kocha atumie mifumo tofauti, kwa kuwa kazi ya kocha ni lazima atumie mfumo kulingana na wachezaji wake. Simba ina kila aina ya wachezaji. Kumbukeni wakati wa Uchebe tu tuliwaweka watu watatu, Medi, Okwe na Boko, na kuna siku Medi na Okwe walipiga hat-trick. Sasa Mungu ampe busara kocha kwa kweli, bila ya hivyo Kagere ataondoka tu, haiwezekani akae benchi kabisa, na anaamini kwa kikosi cha sasa Kagere akicheza ataweza kufikia goli 30 kwa aina ya wachezaji tulionao. Mungu mjaze hekima huyo kocha jamani. Kweli kocha ni mzuri, lakini anahitaji kutumia wachezaji wote kwa wakati na sio Kagere tu. Namuona Kahata ajibu Miraji Mzamiru Nyoni na wao wakipotea. Lakini huyu hapa anasema kwamba Meddie Kagere ni aina ya ushambuliaji wa kati ambao hucheza kama target man, yaani wa kurushwa mpira kutoka kati kulia ama kushoto ili wakupe goli. Kifupi ni finisher. Sasa hawakuwa wazuri sana kwenye mifumo ambayo hugawanyika kiuchezaji sehemu tatu, yaani ulinzi, viungo na washambuliaji, yaani ulinzi, viungo na washambuliaji. Mfano 442, 4411, 4131 au 451 etc. Mifumo ambayo viungo kati ni na pembeni, jukumu lao la kwanza ni kuhakikisha washambuliaji wawili wa mbele au mmoja analishwa vyema mpira ndio wafanye majukumu mengine. Sasa Veni ni muumini wa mifumo hii ambayo hupendelewa sana na makocha kutoka Ulaya Mashariki. Veni anaamini katika kujaza idadi kubwa ya shambuliaji ambao wote huwa na uwezo wa kufunga au kutengeneza goli, sio tu kumalizia. Hapo ndipo Veni hupendelea zaidi kuwatumia maforward na sio striker kama Kagere. Utajiuliza why Boko? Boko ni nyumbufu, ana skills za kusimama kama forward pia striker, kutokana na uwezo wa kumiliki mpira, pia kufanya screening kwa viungo washambuliaji kama kufunga, lakini 352, 433 au 4123 ni mfumo ambao Veni hautumii sana, ambao bado Kagere kunyumbuka nayo ni ngumu. Hata pale anapoamua kutumia 442 Veni huicheza hiyo formation akiwa na invisible attacker eneo la kiungo, kitu ambacho humuhitaji kuwa na mshambuliaji mwenye uwezo wa kufanya screening. Siamini Veni anamchukia Meddie, bali ni mfumo wa pressure ya kuifanya Simba kuendelea kupata matokeo mazuri. Nadhani 2020-2021 atakuwa na approach nzuri ya kumtumia Meddie Kagere goli mashine. Huyu anaitwa Samuel. Samuel ameweza kuchambua vizuri sana hiyo mada. Hata wewe una nafasi, unaweza pia ukaichambua mada hiyo hapo chini kwenye comment section, ukaweka sawa ni kwa nini Meddie Kagere anakaa benchi, ni sababu ni zipi, kama nidhamu anayo, kama ubora anao, je, ni kwa nini Meddie Kagere anakaa benchi? Tutampoteza Kagere ama itakuwa vipi? Una nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini na ukaniambia hiyo imekaa vipi. Nakuletea mchango mzima wa habari hii, naitwa Sports Lady Rehema Hamis. Nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi kwa kuwa habari zingine kadha wa kadha zinakujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.